Karibu katika kipindi maalum cha Madini Diary kinachoangazia matukio makubwa ikiwemo shughuli, miradi na programu mbalimbali zinazotekelezwa na Wizara ya Madini na wadau wake. Kipindi chetu cha kwanza kitaangazia matukio makubwa ambayo Wizara ya Madini imeshiriki au kufanya kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2024 hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu. Tafadhali ungana nasi kupata simulizi hizi. Mwaka 2024 Wizara ya Madini imeendelea kusimamia sekta ya madini nchini kwa kuhakikisha inatekeleza majukumu yake yanayolenga kuleta manufaa zaidi ya kiuchumi, kijamii na maendeleo kwa taifa letu, ikiwemo kuhakikisha inaongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Kufikia azma hiyo, Wizara ya Madini imeshiriki pamoja na kuandaa matukio makubwa yakihusisha mikutano ya kitaifa na kimataifa, maonesho na makongamano. Lengo likiwa ni kuonyesha utajiri wa rasilimali zilizopo na kuendelea kutangaza duniani utajiri na fursa za kiuwekezaji zilizopo katika sekta ya madini, zikihusisha shughuli za utafiti, uchimbaji, uongezaji thamani madini na utoaji huduma migodini. Karibu kwenye Madini Diary. Madini Diary inaanzia huko nchini Saudi Arabia, ambapo mwanzoni mwa mwaka 2024 Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde na ujumbe wake ukihusisha taasisi chini ya wizara walishiriki katika mkutano wa uwekezaji wa madini jijini Riyadh kuanzia tarehe 8 hadi 12 Januari mwaka 2024. Madhumuni ya mkutano huo ilikuwa ni kujadili fursa za uwekezaji na ushirikiano miongoni mwa nchi za ukanda wa Mashariki ya Kati, Asia ya Kati na Afrika Kaskazini. Mkutano huo ulijadili mikakati shirikishi ya kukuza sekta ya madini, madini na mazingira na nafasi ya madini kwenye uchumi wa dunia. Mnamo mwezi Februari, wizara, taasisi zake pamoja na taasisi binafsi kupitia Chemba ya Migodi Tanzania zilishiriki katika mkutano maarufu wa Mining Indaba Cape Town nchini Afrika Kusini. Katika mkutano huo uliofanyika kuanzia tarehe 5 hadi 8 Februari mwaka 2024, Tanzania ilipata nafasi ya kufanya wasilisho la kuonyesha utajiri, uwezo wake mkubwa katika rasilimali za madini pamoja na fursa za utafiti, uchimbaji, uongezaji thamani wa madini na shughuli za utoaji huduma migodini zilizopo nchini. Ujumbe huo wa Tanzania ukiongozwa na Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa kwa niaba ya Waziri wa Madini, akiambatana na Katibu Mkuu Heri Mahimbali, Naibu Katibu Mkuu Msafiri Mbibo na viongozi wengine wa serikali na taasisi binafsi kwa nyakati tofauti, ulishiriki katika mazungumzo, makongamano na mikutano ya ana kwa ana yenye matunda yaliyolenga kukuza ushirikiano wa kuendeleza sekta ya madini nchini. Ujumbe wa Tanzania ulionyesha sekta yenye nguvu ikiwa ni fursa za uwekezaji zilizofunguliwa chini ya kauli mbiu kuongeza uwekezaji katika uchimbaji ili kuharakisha ustawi. Lengo kubwa lilikuwa ni kuvutia na kuhamasisha wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza katika utafiti na uchimbaji wa madini ili kukuza sekta, kuongeza mchango wa sekta katika pato la taifa sambamba na kuleta manufaa katika uchumi kwa ujumla. Baada ya kukamilika kwa mkutano wa Mining Indaba, Madini Diary inaelekea Asia Mashariki, ambapo wizara ilipata nafasi ya kushiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya vito vya thamani huko Bangkok, Thailand. Maonyesho hayo ya 69 ya vito na sanaa ya vito ambayo yalifanyika mwezi Februari mwaka 2024 yalionyesha ufundi wa hali ya juu wa nchi hiyo, ambapo Tanzania ilipata nafasi ya kujifunza mengi katika tukio hilo. Ushiriki wa Tanzania ulikuwa ni ishara ya ushirikiano na fursa za nchi katika uwanja wa biashara ya madini ya vito kimataifa. Kupitia mazungumzo mbalimbali, wafanyabiashara na wawekezaji walionyesha nia ya kushirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali, hususan shughuli za uongezaji thamani ili kujenga wataalamu wabobezi katika tasnia hii, ambapo kupitia wizara na Kituo cha Jemolojia Tanzania TGC na Taasisi ya Jemolojia, Vito na Usonara ya Thailand zilisaini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika maeneo ya teknolojia za kisasa na kuongeza ujuzi, tafiti za uzalishaji wa bidhaa zenye viwango vya kimataifa zinazotokana na madini ya vito ya thamani kubwa.
Katika hatua ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kwenye utafiti na uchimbaji wa madini mkakati na muhimu, Tanzania pia ilipata nafasi ya kunadi fursa zake katika uwekezaji katika shughuli za utafiti wa madini. Hayo kwenye mkutano wa madini muhimu na mkakati kwa Asia na Afrika ulifanyika kuanzia Machi 4 hadi 6 mwaka 2024 jijini Seoul, Korea Kusini. Mkutano huo ulioandaliwa na serikali ya Korea Kusini kupitia taasisi yake ya Geoscience na rasilimali madini KIGAM ulikuwa na lengo la kupata uelewa wa pamoja wa hali halisi ya madini hayo kwenye nchi zilizoalikwa na kujadili namna ya kushirikiana katika kufanya tafiti zitakazolenga kuibua rasilimali hizo, lakini pia kuwajengea uwezo wataalamu hususan kwenye teknolojia ya utafiti. Mkutano huo pia ulitumika kama jukwaa la kutambua juhudi na mafanikio ya Tanzania katika sekta ya madini. Serikali ya Korea Kusini kupitia KIGAM ilisifu Tanzania kwa mpango wake wa kufanya utafiti wa kina. KIGAM pia ilieleza dhamira yake ya kushirikiana na Tanzania ikifananisha na ushirikiano wake wa utafiti unaoendelea na nchi nyingine za Asia kama Mongolia na Kazakhstan. Mkutano huo ulikuwa ni muhimu kwa Tanzania kwa kunadi utajiri wake kama kiungo muhimu katika sekta ya madini duniani na kuweka msingi wa ushirikiano katika utafiti, maendeleo na uchimbaji wa madini muhimu na mkakati sio tu kwa Tanzania bali kwa bara la Afrika na Asia. Wizara ya Madini pia ilishiriki mkutano wa 9 wa wataalam na baraza la mawaziri wa nchi wanachama wa Umoja wa Nchi Zinazozalisha Almasi Afrika ADPA uliofanyika kwa siku tatu katika mji wa Victoria Falls nchini Zimbabwe kuanzia Machi 12 na kuhitimishwa Machi 14 mwaka 2024. Katika mkutano huo, nchi wanachama wa ADPA walijadili namna ya kuongeza thamani ya almasi ghafi pamoja na namna ya ushirikiano katika masoko ya madini hayo badala ya kutegemea masoko yaliyo nje ya Afrika pekee. Pia wajumbe wa mkutano walilenga kuangalia maslahi ya pamoja kama nchi wanachama kwa kuimarisha ushirikiano baina yao badala ya kuchukuliana kama washindani kwenye soko. Kwa Tanzania, mkutano huo ulikuwa muhimu licha ya kuwa mzalishaji wa almasi, lakini suala la urejeshwaji wa masoko ya madini ya vito pamoja na bidhaa zitokanazo na madini ya vito umelenga kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini na bidhaa ya vito barani Afrika, ambapo pia Zimbabwe ilionekana kuvutiwa na mpango huo wa Tanzania kurejesha masoko ya madini ya vito. Wizara ya Madini pia iliandaa hafla ya makabidhiano ya leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini tembo Heavy Mineral Sands kwa kampuni ya Nyati Mineral Sands Limited na leseni ya kiwanda cha usafishaji madini ya metal kwa kampuni ya Tembo Nickel Refining Company Limited. Katika tukio hilo lililofanyika Machi 21 mwaka 2024 jijini Dodoma, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alikuwa ni mgeni rasmi, ambako alieleza umma kuwa Tanzania imeandika historia kwa kuwa na mgodi mkubwa wa uzalishaji wa madini tembo na kiwanda kikubwa cha usafishaji wa madini ya metal anuai, miradi itakayochochea ukuaji wa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa na maendeleo ya kiuchumi nchini. Kampuni ya Nyati Mineral Sands Limited ni kampuni ya ubia baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye umiliki wa hisa asilimia 16 na kampuni ya Strandline Resources Limited ya Australia yenye umiliki wa asilimia 84, ambapo serikali inatarajiwa kukusanya mapato takriban dola za Marekani milioni 437.96 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.12 kutokana na gawio la hisa za serikali, kodi na tozo mbalimbali, kupatikana kwa fursa za ajira za moja kwa moja zipatazo 150 ikijumuisha ajira 140 za Watanzania na 10 za wageni. Kiwanda cha kuchakata madini ya metali anuai cha Tembo Nickel Refining Limited kinachojengwa Kahama mkoani Shinyanga kitatatua changamoto iliyokuwepo kwa wachimbaji wa madini ya metali nchini kulazimika kusafirisha makinikia ya metal kwenda kwenye viwanda vya nje ya nchi kwa ajili ya uchenjuaji ili kupata zao la mwisho au kuuza madini katika hali ya makinikia kwa bei ya chini. Hii ni fursa kwa wachimbaji na wamiliki wa migodi inayozalisha makinikia nchini kutumia kiwanda hicho kuchakata madini hayo pindi kitakapokamilika ili kukuza fursa za ajira na mapato yatokanayo na rasilimali madini. Kiwanda cha usafishaji wa madini kitamilikiwa na kampuni ya Tembo Nickel Refining Limited ambayo ni kampuni tanzu ya kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Corporation Limited ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Lifezone Metals ya Uingereza iliyosajiliwa katika soko la hisa la Marekani.
Matukio hayo mawili yalikwenda sambamba na tukio la uhuishaji wa leseni ya uchimbaji madini ya mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu uliopo wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga unaomilikiwa na kampuni ya Barrick Gold Mine. Pamoja na kukabidhi leseni, siku hiyo hiyo Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Finland GTK zilisaini hati ya makubaliano, yani Memorandum of Understanding MOU, kwa ajili ya kushirikiana katika nyanja za utafiti baina ya taasisi hizo mbili. Siku iliyofuata, yani Machi 22 mwaka 2024, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde anaielekeza Tume ya Madini kufuta jumla ya maombi na leseni za utafiti 2648 ili kupisha waombaji wengine kupata fursa ya kuomba na kuendeleza maeneo hayo kwa manufaa ya Tanzania na ukuzaji wa sekta ya madini. Hatua hiyo ni kutokana na uwepo wa baadhi ya wamiliki wa leseni ambao wamekuwa hawazingatii utekelezaji wa majukumu yao ya umiliki wa leseni kwa mujibu wa sheria ya madini sura 123. Miongoni mwa makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ni pamoja na wamiliki wengi wa leseni kutoanza au kutoendeleza maeneo ya leseni zao na badala yake kuhodhi maeneo, kutolipa ada stahiki za leseni, kutowasilisha nyaraka muhimu kama mpango wa ushirikishwaji wa Watanzania kwenye shughuli za madini, mpango wa wajibu wa makampuni kwa jamii, corporate social responsibility, na nyaraka za taarifa za fedha kuonesha matumizi yaliyofanyika pamoja na vielelezo vya matumizi husika. Tukio lingine kubwa lilikuwa ni hafla ya utiaji saini hati ya makubaliano ya ushirikiano kwenye sekta ya madini kati ya Burundi na Tanzania, ambapo mawaziri wa sekta ya madini wa Burundi Mheshimiwa Injinia Ibrahimu Uwizeye na Tanzania Mheshimiwa Anthony Mavunde walisaini hati hiyo ili kukuza mchango wa sekta hiyo katika uchumi wa nchi hizo mbili. Hafla hiyo ilifanyika Machi 30 mwaka 2024 jijini Bujumbura nchini Burundi na kuhudhuriwa na wataalamu wa nchi zote mbili. Maeneo ya ushirikiano yalijumuishwa katika makubaliano hayo yalikuwa ni ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji na usafishaji wa madini, kubadilishana uzoefu na utaalam katika utafiti wa kina wa madini, kuongeza thamani madini kwa kuzalisha bidhaa zitokanazo na madini, kujenga uwezo wa kitaasisi na wataalamu wa pande zote mbili, pamoja na kusimamia sheria na taratibu za biashara ya madini inayohusisha pande zote mbili. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Madini wa Tanzania Mheshimiwa Anthony Mavunde alisema kwamba Tanzania ipo tayari kushirikiana na Burundi katika kuimarisha na kuboresha sekta ya madini ya nchi hizo mbili kwa kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya ushirikiano yaliyofikiwa na kutumia fursa hii kuwaalika wachimbaji wa nickel, cobalt na kopa kutumia huduma ya kiwanda cha usafishaji madini ambacho kitajengwa katika eneo la ulipokuwa mgodi wa Buzwagi wilayani Kahama, Shinyanga. Vilevile Aprili 23 na 24 mwaka 2024, wizara ikiwakilishwa na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa akiambatana na naibu katibu mkuu Msafiri Mbibo walishiriki katika jukwaa la kwanza la uwekezaji katika sekta ya madini Lilongwe nchini Malawi. Jukwaa hilo lililofunguliwa na rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, ambaye alisisitiza kuhusu umuhimu wa taasisi za fedha katika maendeleo ya sekta za madini. Tanzania ilishiriki katika jukwaa hilo huku ikionekana ni mfano katika usimamizi wa rasilimali madini, hali ambayo inapelekea mataifa mengi kujifunza kwake. Sekta ya madini ilipata fursa ya kushiriki katika mkutano wa kimataifa wa madini mkakati nchini Ubelgiji kuanzia tarehe 14 hadi 17 Mei mwaka 2024. Katika ujumbe ulioongozwa na Waziri Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, ambapo pia Katibu Mkuu Wizara ya Madini Kheri Mahimbali alishiriki pamoja na wataalamu wengine kutoka serikalini na sekta binafsi. Katika mkutano huo, Tanzania ilipata fursa ya kupata uzoefu kuhusu usimamizi wa madini mkakati, ikiwemo nafasi ya kutembelea soko kubwa la madini ya almasi duniani. Ziara katika soko hilo ililenga kutoa fursa ya kupata uelewa mpana kuhusu biashara ya almasi na kufanya mazungumzo ya kibiashara baina ya Tanzania na Ubelgiji. Naam mtazamaji, hayo ni matukio makubwa ambayo Wizara ya Madini imeshiriki kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2024 hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2024. Jiunge nasi wakati ujao kwa habari zaidi juu ya safari ya uchimbaji madini Tanzania. Hii ni Madini Diary.
Sekta ya madini kwa uchumi imara na maendeleo endelevu. Madini yatatutoa.
Imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Madini.